Tumesikia pesa zimeliwa mpaka senti ya mwisho. Kitu kilichobaki kule ni masazo tu. Hao waliokula pesa hakuna mjadala, peleka ndani. Peleka ndani. Takiwa atarudisha pesa za wanachama akiwa kule lockup.
Kinachotakiwa hapo, upotevu wa hela, kuna sehemu imeonyesha hazikwenda kwa njia ya halali. Tunaomba hela zetu zirudi chamani, hela zote zirudi chamani.
Hapa tuwewekewe wahasibu walioenda shule. Watoto walioenda shule kama yule aliyekuwa hapa ulivyoambiwa. Si alikuwa ametoka shule tu, ameondolewa tu kisiasa siasa. Na hao wenzetu kama wametumia pesa walipe.
Ni baadhi ya wanachama wa chama cha ushirika cha msingi Siha Kieyo wakitoa mapendekezo yao baada ya kusoma kwa ripoti inayoonyesha upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 133 kupitia uchunguzi uliofanywa tangu mwezi wa pili mwaka huu. Na hii ndio ripoti inayoacha midomo wazi wanachama hawa, ambayo inasomwa na Jeremia Boniface, afisa ushirika mkaguzi Tume ya Maendeleo ya Ushirika makao makuu.
Tukichukua fedha iliyobaki 19-20 ya milioni 12,724,722, tukajumlisha fedha iliyobaki 22-23 ya milioni 106,401,884, tukajumlisha fedha iliyobaki 2023-24 milioni 14,036,526, jumla ya fedha iliyobaki kwenye akaunti za mkulima ni shilingi milioni 133,163,132. Fedha hii yaani shilingi milioni 133,162,132, matumizi yake hayakujulikana zilipokwenda. Sasa kwa kuwa ni msimu 19-20, 22-23 na 23-24, bodi iliyokuwepo tangu 19-20 na 21 ni ile ambayo nimeisoma hapo awali. Kwa hiyo kwa kuwa fedha hii haikujulikana ilipokwenda, maana yake fedha hii huenda iliingia kwenye mifuko ya watu. Na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 kifungu cha 95 kikisoma pamoja na kifungu cha 126 cha sheria hiyo hiyo, mrajisi ameelekeza ya kwamba watu hawa ambao wamehusika kutokana na upotevu huu wa fedha ambayo ilitakiwa iende kwa wakulima waliokusanya kahawa yao, watu hawa wairudishe fedha hii mara moja na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Mbunge wa jimbo la Siha ambaye pia ni naibu waziri wa afya Godwin Mollel amesema yeyote aliyehusika na utafunaji wa fedha za ushirika hatabaki salama, wakiwemo wakaguzi wa serikali ambao walikuwa wakikagua bila kubaini madudu hayo.
Hawa wazee, Mheshimiwa Mrajisi, hawa watu hawa sio kwamba wao hawasimamii ushirika wao. Hawa wanapenda ushirika. Maanake nilikuwa tunasema kwamba mbona wasimamii, mbona hawajibiki. Ni kweli kuna wengine walikuwa wanapewa hongo, wanafanywa nini, wanatetea mambo maovu. Lakini ukweli hawa watu wamepambana sana, lakini baadhi ya watendaji wa serikali wamekuwa wakishirikiana na majambazi na kuwatishia wao wasiulize maswali kwenye vikao. Uongo kweli? Unakuta hawa unakuta imeibiwa milioni sijui mia ngapi hapa, mmesema iliyoonekana direct kwamba imeliwa ni milioni 133, si ndio? Hiyo imenyoka namna, lakini hela ukijumlisha hela zote ambazo zinahisiwa kwamba zimeliwa ni milioni 272, milioni 270 laki tatu ishirini na moja mia saba tisini na nane, milioni 272, si ni shule nzima ya msingi hiyo? Na mimi nikwambie, ukichunguza kama maombi ya hawa wanaposema tuchunguze toka kifufu inavyofanya nini, ilivyochukua shamba, inawezekana sio milioni 272 zimetumika. Utakuta mimi nimechunguza sana, nadhani, sema nadhani ni milioni 816 ndio hazieleweki ziko wapi. Rudini tuanze mpaka tulipoanza. Hakuna senti ya Dr. Samia inapita pembeni. Au nyewe mnaonaje? Au nyewe mnaonaje?
Hii hela tuangalie ile ambayo ijaliwa, tunasema ijaliwa. Kama siku ile walipokuja hawa wananchi kwetu walisema milioni 600 hazionekani, tukaenda benki tukafanya utafiti tukakuta ziko milioni 316, si ndio? Tukapiga hesabu, kumbe ilikuwa sio milioni 600, ni kama 500 kasoro. Tukawaambia tunazotafuta ni milioni 130 na ndio si tuliwaambia hivyo kwenye mkutano, tukasema haijaliwa ile yote 600 imebaki. Au uongo jamani? Kwa maana hiyo hata kama tulikuwa na hisia ya kuliwa milioni 600, tulipoenda hatukumuonea mtu. Tulikuja tukasema ziko 316, lakini kuna 100 na kitu ambacho hazionekani. Tukatuma wanaume wazitafute ziko wapi. Na mmeanza kuona maeneo ambayo hiyo hela ifanye nini? Na kile hata tulichokifikiri kwenye mkutano wetu bado hawa jamaa wameangukia hapa hapo. Au nyinyi hamuoni? Si ndio ukweli? Kwa hiyo Minja tunakubaliana na kuwepo Siha mpaka aonekane hana kosa. Au nyinyi mnaonaje? Na wengine ambao walikuwepo kama wako popote waliko, wakishaonekana wako tukawatafute waliko warudi Siha kujibu nini? Tuhuma. Wangapi wananikubalia hiyo ngoma? Wananikubalia hiyo?
Bwana Collins Nyakunga ambaye ni naibu mrajisi udhibiti na usimamizi amewataka wanachama hao kuzingatia weledi katika kuwachagua viongozi wa kuwaongoza ili kuhakikisha chama chao kinasonga mbele na kuleta maendeleo zaidi kwa mwanachama mmoja mmoja.
Tunafahamu chanzo cha kupelekea kufanya ukaguzi huu maalum ni baadhi ya wanachama, lakini vile vile mheshimiwa mbunge naye kama eneo lake analifahamu hilo swala na amekuwa akifikisha kwenye mamlaka kwamba kuna jambo linaendelea kupitia wapiga kura wake wanalalamikia mwenendo wa chama, matumizi mabaya ya fedha, malalamiko ya uendeshaji na vitu kama hivyo. Kwa sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika na ni wasimamizi wa vyama vya ushirika nchini, tunasajili lakini tunasimamia. Tunafahamu kwamba unapoingia kwenye chama cha ushirika kama ndoa, unaingia kwa hiari yako, lakini ukiingia kuna mifumo inayokutaka kwamba uizingatie. Lakini kupitia mikutano mikuu tumekuwa tukijadiliana namna gani ya kuendesha vyama vyetu, ambao masharti yetu huwa yanatuongoza kuhakikisha basi tunafika kule tunakohitaji. Maana leo hii tunafanya vizuri, lakini sehemu nyingine tunalegalega. Tunaona na wadau mbalimbali ikiwemo miradi kama hii iliyokuja hapa kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Na ushirika umeprove kwamba ni sehemu sahihi, hata ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi kama watendaji kwenye serikali tunahakikisha kwamba tunaitekeleza, imeonyesha kwamba ushirika ni sehemu pekee ambayo kuunganisha nguvu ambayo kwa mtu mmoja mmoja hataweza, basi ile nguvu inapelekea mnafanya vizuri zaidi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.